Album ya Diamond Platnumz inasemewa na management yake. Sasa yule ndo ana management Diamond. Hana wafanyakazi, ana management. Huku kwingine kuna wafanyakazi. Management yake ndio inajua album ya Diamond inatoka lini, itatoka tarehe ngapi, itakuwa na nyimbo ngapi. Wao wanapanga vitu. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz na kuhakikishia 100% kwamba albamu yake ni kali na wote tumeona akiwa anahangaika namna kuitengeneza, enda Marekani, anafanya hivi, anafanya hivi, ni album anawekeza hela kwa ajili ya kutoa album ambayo itakuwa ni kali. Kwa management yake itakuja kuongea inatoka lini album, itakuwa na nyimbo ngapi na kila kitu. Mimi siwezi kuzungumzia hayo mambo. Kuhusu kusikiliza nyimbo za Diamond lazima, kwa sababu niko naye kwenye magari, kwenye nini, tunasikiliza mawe ni mawe ya hatari. Kwa kweli tu mtegemee kitu cha ajabu. Au bana, katika nchi tuna na yule ndio mtu pekee ambaye ametusafishia sisi njia hata huko Marekani alipoenda. Ametusafishia njia, tumeona. Jamani, mmeona kwa macho. Mtu mwingine anasema kwamba Harmonize alikuwa amekwenda kule anatangaza nchi. Wapi? Kwa mashabiki gani walikuwepo ukumbini?
Sikia Baba Levo, Harmonize huyo huyo juzi baada ya kuachia albamu yake, au sio? Amesema kwamba wasanii kutoka Tanzania mara nyingi wakiendaga kule hakuna msanii yoyote ambaye
Ni yeye, sisi tutamuonesha clip na receipt na kwamba eti hakuna msanii alishai kujaza kupata watu 1000 Marekani. Ni yeye ndo hajapata. Sisi tutamuonesha show ya Rayvanny alokwenda Marekani akajaza.
alikuwa mwenyewe.
Sikia nikwambie kitu kimoja, hata yeye hakukatazwa kwenda na watu. Umeelewa vizuri? Hakukatazwa kwenda na watu. Unapokuwa show inatangaza Diamond Platnumz, alafu kuna watu wanakuja kwa ajili ya kusupport chini, kusindikiza. That is, hiyo ina ubaya gani? Anakuwa show inakuwa ni ya nani? Show inakuwa ni ya nani? Nijibu. Sasa au kama ni Diamond inakuwa ni Diamond. Sasa yeye kwani kuna mtu alimkataza kwamba asishirikishe wasanii wa pale Marekani? Angeweza kuwalipa. Unajua Marekani ni USD.
Okay, Baba Levo, hivi karibuni tuliona kuna ligi ya maneno kati ya Shilole na Alikiba na ulikuja baada ya Shilole kupost kwenye Instagram ulicomment pale ukasema kwamba mara nyingi ulikuwa unamshauri sana Shilole kwamba huyu kijana ana kiburi. Ni kweli ulikuwa unamshauri Shilole kwamba Alikiba ana kiburi?
Nimeshamwambia Shilole aache kiherehere. Aache kiherehere, ajiposition. Ajiposition kwa sababu yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuja kufanya baadaye vinakuja kumletea matatizo. Anatakiwa ajiposition, atafute engo yake, asimame. Au sio bwana? Kingine leo yenyewe nimetoka kumwambia apromote nyimbo zake Shilole. Vinginevyo tutaacha kumwandikia. Huwezi kuwa unamwandikia mtu ngoma anapromote siku tatu anaacha. Unaandika tena anapromote siku tatu unaacha. Sasa hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi pamoja kwamba tunafanya naye kazi kama ndugu, lakini tunahitaji kuona kile tulichowekeza asoma na akili na uwezo viweze kusonga mbali, vimsaidie na yeye pia. Sababu
Kielele gani ambacho tunakizungumzia? Kwa sababu alialikwa lakini
kiherehere cha kujifanya kila mwaliko unaenda. Kuna mialiko mingine ni danger, wanakuwa wamekutega. Usiende. Mwaliko mwingine usiende. That is kwa sababu amekuwa akifanya kazi na watu wengi na baadaye anakuja kulialia. Umeona bana?
comment yako tuizungumzie, ni kweli Alikiba ana kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda na festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana? Ikifika sehemu ya kutoa comment, inatoa comment, kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema Baba Levo wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma. Na mshauri Alikiba kama yuko tayari.
Unamshauri nini sasa Alikiba?
Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Au sio bwana? Waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. Au sio? Sisi upande wetu tunaamini kama Diamond Platnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
Na ndio king, sio?
Au sio bwana? Ndio namba 1.
So king.
Sio mambo ya ukingi, si nini hayo.
Kwani King Baba Levo unapewa na nani? King anapewa na mashabiki.
Una uhakika gani ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Nakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking? King unajiita mwenyewe, kwani hata unajiita mwenyewe?
King Baba Levo.
Unajiita mwenyewe Mambo yanakwenda.
Baba Levo, ila la mwisho juzi
Mtanikatia cheni, mtanikatia cheni.
uliposti ukionyesha plot yako ya Kigamboni ile.
Haina so fake.
Yeah.
Na Baba Levo tuna imani haujajenga mpaka sasa hivi, si ndio?
Una uhakika gani?
Una mpango gani na kiwanja cha Kigamboni? Sio kwamba umekupa mwisho siku utakiweka bondi ukacheze kamari.
Mimi niseme wazi tu kwamba viwanja nilivyo navyo ni vingi, sio kiwanja kimoja. Mimi nina viwanja zaidi ya 18. Sasa hivi tunawekeza kwenye ardhi. Nina mashamba na nina viwanja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapiga porojo porojo, apige porojo porojo. Mimi mali zangu ni za kwangu na pamoja na watoto wangu. Umeona bana? Alafu mimi nikitafuta fedha, matumizi ya hela zangu sipangwi na mtu yoyote, natumia vile ambavyo mimi nimezitafuta, najua namna kuzitumia. Au sio bana? Mtu yoyote anaongea ongea, nimemsikia H Baba anasema oh, kile kiwanja Baba Levo amepewa. Mimi Kigamboni hapo hapo nina viwanja vinne.
Hapo nasikia bei yake 12,000.
Nina viwanja vinne. Au sio bana? Viko vinne. Na kesho kutwa tunaenda kuchukua kiwanja kingine Kigamboni hapo hapo, beach plot.
Una mpango wa kujenga nyumba aina gani?
Na ni hekalu. Ni hekalu kwa kweli. Kwa sala la nyumba ni hekalu. Kwa sasa H Baba yeye anaongea sana. Mkimkutana H Baba muulizeni unakaa wapi? Akishindwa kuwajibu njooni niwaambieni mimi. Anakaa guest.
Wapi Magomeni, Magomeni.
Magomeni ile. Umeona bana? Gari alikuwa anaendesha ya mwanamke. Umeona bana?
Sasa hivi amenunua Prado.
Mimi niwaambieni, kwa hiyo wakati hawa watu wanaongea, mwe mnawauliza anapumzika wapi, anapoweka ubavu wake. Unamhoji mtu povu linamtoka, hujui ameenda kupumzika. Unapumzika wapi? Ndio swali linatakiwa liwe hivyo. Yeah, all in all, mimi ni waambieni tu wazi kwa this time tunafanya kazi, naamini maneno haya yanakuja yanaelekezwa sana kwa Diamond, ni kutaka kuomba po kwamba Diamond bwana, mzuie Baba Levo bwana, ndugu yangu, mzuie Baba Levo. Niwaambie tu wote, Mwijaku, Chibaba, sijui na nani, wote nawaambieni kwamba mimi muungane wote pamoja na mama yenu Kalima Story, hamniwezi.
Snota labda ana kitu cha kuzungumza kuhusiana na ngoma yake.
Hamniwezi, hamna. Kalima Story unahamisha wapi? Mwambieni na Kalima Story kwamba hamniwezi, hamniwezi, hamniwezi.
Snota sana ngoma mpya au?
Kama tukiamua kuanzisha ligi tutapambana mpaka asubuhi.
Sema dundo la Snota kali.
Snow Public Samdadi.
Sema Baba Levo, ngoja tuzungumzie ngoma. Ngoma kali sana of course, ni bonge moja la mapiano.
Yes, Kanyaga Twende ni ngoma ambayo ameachia mdogo wangu Snow Public Samdadi na ni ngoma kali sana. Yes, nakubaliana na wewe.
Lakini mbona inaonekana kama haiendi vile inapotakiwa? Bonge moja la mapiano.
Yes. Ngoma kwenda inatokana na upepo jinsi ulivyo. Kuna ngoma inaenda haraka na kuna ngoma inapanda taratibu. Ngoma mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe iko kwenye trend namba 14. Tafsiri yake ni kwamba watu wanaiangalia sana. Matukio yametokea mengi sana. Ilitakiwa ile ngoma hiyo ishatoka kwenye trend. Lakini kama bado ipo kwenye trend ujue watu wanaiangalia sana. That is yes.
Mzee wa Mikito Nunu.